Subutu, kujikubali ndo mafanikio ya mtu. Usipojikubali hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika mbele yako. Huwezi kupata faida ya kitu ambacho unakitaka kama mwenyewe hujikubali.
Ni Pendo Njau, mwamuzi wa mchezo wa masumbwi, mwanadada aliyethubutu kuhakikisha anazifikia ndoto zake za kuwa mwanamasumbwi na mwamuzi kiongozi kwa wanawake wenzake. Amesema haikuwa kazi rahisi, ndugu jamaa na marafiki, hata wazazi wake wakimuona ulingoni akishiriki mapambano mbalimbali.
Nafikia hapa niseme ni usubutu. Alafu mimi naamini ni talanta ambayo iko ndani yangu ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaendelea kunisimamia na naweza kufanya vizuri. Bila kuwa na talanta, ukiwa unafanya kazi ya mtu lazima inaonekanika hii sio talanta yako, nini anafanya huyu? Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakiishi nakipenda, ndio maana ninafanya hivi ninavyofanya. Tu ni mwanamke afanye kile anachokipenda, na sio mwanamke, binadamu yoyote. Amini, ukijikita kwenye kitu ambacho unakipenda lazima ukifanye vizuri. Hata kama kikiwa ni kitu kidogo, lazima kitaonekanika ni kizuri na kitavutia jamii kwa ujumla. Hata kama ni biashara, hata kama ni kazi, kama ni michezo, nenda pale unapohisi moyo wako au damu yako inapozungukia. Kuna kitu kabisa moyoni unaona ukitaka kukifanya, wow, kile kitu ningekifanya. Fanya, jaribu, subutu, tutafanikiwa. Na unapotaka kwenda kufanikiwa kuna magumu mengi, unakuta kuna vikwazo, kuna nini, usikate tamaa. Ukikata tamaa ndo unaiharibu ile riziki yako. Kwa sababu mimi nasema kukata tamaa ni mwiko. Subutu, kazana, panda mlima, utateremka au utakata barari, utaishi.
Licha ya kukutana na changamoto nyingi, Pendo Njau alijifunga mkaja kuhakikisha anazifikia ndoto zake, hata alisubutu kuwaficha wazazi wake.
Nilikuwa nawaficha wazee wangu, kusema ukweli. Nilikuwa nawaficha kwa sababu nilikuwa na feel labda watasema, kwani ukacheze ngumi mchezo wa kiuni kama zamani ambavyo tulikuwa tunasikia. Lakini nilipoingia kwenye industry nilikuwa naona mbona ni mchezo mzuri. And secondly, babangu alikuja kusikia niko kwenye redio, na wakati nafanya interview akiwa na mama, wakanipigia simu wakaniambia ni wewe tumekusikia. Nikamwambia ndio baba, lakini nasema kwa kigugumizi naogopa labda ataniambia hatutaki labda nini. Lakini mzee pale baadaye akaniambia mbona anashindwa kuongea, akamwambia ongea na mama yako. Akasema Mungu mama yetu sasa ndio mkali. Akaniambia mwanangu ni wewe. Akamwambia basi nakubariki, uende ukafanye vizuri na Mwenyezi Mungu akubariki. Huwezi kuamini mechi ilikuwa ngumu, lakini nilitembea kama mimi ndo mwanaume afu yule mwanamke, na nilitoka nilimpiga yule mwanamke vizuri na akakubali, kwa sababu alikuwa ni champion, sijui alikuwa ni wa dunia yule dada, alikuwa Rukia Nasiriti kutoka Kenya, alikuwa ni bondia ambaye ni mkali sana, lakini nilimpiga na yeye alivyoshuka na alilia kwenye ringi, akasema nilimdharau huyu dada lakini kanipiga kweli, hakukataa kwenye media. Kwa hiyo amini nilijivunia, nilifurahi sana. Na Mlimani mlikuwepo siku ile, mlinisupport sana.
Wakati Tanzania ikiungana mataifa mengine kuadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa kuonyesha ushupavu, Pendo Njau amesema wanawake wakipewa nafasi na kuaminiwa wanaweza. Hivyo wanawake wenye nyadhifa mbalimbali wawashike mkono wanawake wengine.
Naendelea kuwapongeza wale mapromota ambao wanaendelea kuwapa watoto wa kike kazi, kwa sababu bado nitaendelea tu kusema, unajua bado kwa wanawake wanaonekana wako chini, lakini niendelee kusema naishukuru BMT ikiongozwa na Neema kwamba wamekuwa wakipush. Nishukuru Commission ya Ngumi za Kulipwa ikiongozwa na Mr. Chaurembo kwa kuendelea kupush kwa mapromota kuendelea kuweka mabondia wa kike, kwa sababu mabondia wa kike sasa hivi naweza kusema ni wengi tofauti na kipindi ambacho nilikuwa napigana mimi. Sasa hivi mabondia wameongezeka, lakini mabondia bado wanakuja, nafasi bado ni ndogo. Mapromota please endeleeni kutupush ili tufike pale tunapotaka kufika. Kwa upande wa wanawake wengi wanalia, Dapendo mbona sisi hatupewi mechi? Dapendo mbona sisi hatupewi mechi? Lakini nimeona leo Dr. Hadija anaenda kufanya mechi ya wanawake tarehe 11. So hiyo yani tuendelee kumpongeza pia na yeye, na kuna mapromota wengine wanaendelea kwa kama Semunyo. Siwezi kuacha kumshukuru yule baba. Ana kila mechi yake lazima aweke mechi ya wanawake 2 au 3. Kwa kweli promota Semunyo, Meja Semunyo, mimi naendelea kukushukuru, usikate tamaa. Tunakwaza sana, lakini makwazo yetu yasikurudishe nyuma. Endelea kuwapa kazi watoto wa kike, Mwenyezi Mungu atakubariki. Sisi hatuna cha kukulipa. Kiwa anayepata nafasi ya kuwa viongozi waendelee kuwashika wanawake wengine, ambaye sio kuwashika kwa kuwaweka kwenye uongozi. Wajaribu kuwa push Hata wale ambao wanakuwa majumbani kwenye kukaa wasikubali. Mwanamke haruhusiwi kukaa nyumbani. Kwa hiyo hiyo tuwe na kauli mbiu, mwanamke haruhusiwi kukaa nyumbani. Mwanamke anatakiwa kutoka atafute maisha, atafute riziki ili jioni wasaidiane na baba ili maisha yaendelee, uchumi uendelee kupanda. Sisi sio maskini. Mimi nasema kauli ya mama kusema kazi iendelee, alikuwa amefanya kitu, ameongea kitu kikubwa sana. Ile kauli yake ya kazi iendelee, kila siku mimi inanipush asubuhi, kumbe natakiwa kazi iendelee, alfajiri lazima niamke. Hata kama sina mission niamke, nitoke niangalie nitafanya nini ili maisha yaendelee. Nikikaa tu pale nyumbani nisubiri ile shilingi 200 ya mzee haitoshi. Kwa hiyo mwanamke kukaa nyumbani ni mwiko, na viongozi wetu waliokuwepo madarakani waendelee kutupush sisi ambaye tuliokuwa chini ili tuweze kuona kumbe sisi tunaweza kufanya kitu ili tuweze kufikia malengo. Kwa sababu wao wamefika pale kwa kusubutu, na waliokuwa chini waendelee kujituma ili waweze kufika.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.